Ali Bonge hivi sasa wanamjadili Allan Okello Starboy pamoja na Libasse Gueye. Wanasema Allan Okello namba zake ziko juu kweli kweli.
Namba zake ziko juu kwa sababu kutokana na timu anazo nazo. Mimi naoja tena kuambieni, mwangalieni huyo Libasse Gueye anavokamiwa au si tunavokamiwa, alafu angalie wao. Waangalie wao wanavyocheza. Mechi inaisha, watu wanatoka wasafi. Hamna purukushani aina yote, yani fresh. Alafu tuangalie sisi. Mwangalie yule mwanaume anavyokusanya watu watatu wanne anaingia nao. Angalie mguu wa shingo, mguu wa roho anawekewa yule. Juzi hapa kuna mpuzi mmoja mweupe mweupe akatunyima penalti ya wazi ya huyo huyo namzungumzia. Kamchukua mtu kakaa ubavuni na Azam, kamwambia twende kwenye boksi. Wanaingia kwenye boksi, kamchezea follow kuju kwa mzika kwa mkosa na chini akaja akamgonga. Mwamuzi yuko mita 5 tu anaangalia hivi na hakufanya chochote. Nikwambie, yani hao watu wao waonyesha kwenye, lakini ukija kwenye uwezo kwenye pichi, huyo unamzungumza ni mtu mwingine, huwezi kumfanisha na Okello hata chembe. Mimi nakwambia
Libasse ni mtu hatari.
hatari kuliko yule kwanza yeye ana mikimbio hatari kuliko hata yule. Yeye anaweza kuchukua watu watatu wachukue wengine kwenye box, ushaona nini kafanya? Atafinya hivi anapiga cross. Atafanya hivi anatoa pesa, lakini kusema bwana mimi nafunga safari sasa hivi naingia humo, hawezi. Mwangalie huyo unamzungumza. Wewe shahidi. Si unamwona?
Starboy.
So Star Boy bana ndo nini bana wewe? Huyo River nani unamzungumza huyo? Huyo mchezaji wangu River Segei.
Libasse.
Akichukua ngoma atarudi nyuma. Wala achukui hivi wewe mwangalie anachukua anageuka anakaa anakuja. Huyu akichukua ngoma nyinyi mko watatu ana dribble anakuja anakuangalia. Napitaje? Na kweli anafanya pap pap pap, huyo unamsikia kadumbukia. Uwezo huo huyo mnomtaja nyinyi anao, huyo mchezaji wa Yanga anao uwezo huo. Huyo unamtaja Sabo huyo Mganda. Uwezo ule anao wa yule anataka kufanisha wewe na yule. Si alikaa hapa karibu miezi miwili mitatu hajafanya chochote. Wakaanza oh, sijui atakuja tu huyu. Subirini bado. Si mipango ishafanyika kipindi kile watu wanawatolea macho, alikuwa afunge afanye chochote. Lakini baada ya watu kukaa na kuanza kufanya mipango yao kama ilivyokuwa kawaida yao, ndio namuona huyu sasa anacheza, anatoa pasi, lakini uwezo aliokuwa nao huyo nani Okello pamoja na huyo Libasse Gueye tofauti, vitu vitu tofauti, ni mbingu na ardhi.
Ali, mbio za ubingwa kwa hivi sasa zimekaaje? Ukimsikiliza Ali Shabani Kamwe anakwambia Simba hamwawezi hata kidogo. Mkianzia katika swala zima la alama, lakini hata mkija katika swala la magoli, Young Africans wana magoli mengi kuliko ni mnyama Simba.
Sisi kweli hatuwawezi. Kwa nini wanavyosema uongo? Ni kwa hatuwawezi, wao wana mipango, wana mambo mengi kuliko sisi. Wao ni mambo yao ni mengi kuliko sisi. Janja janja imezidi kuliko sisi. Tarudi tena kule kule, angalia wanavyocheza wao mechi zao, angalia tunavyocheza mechi zetu. Na ndio maana nafikia sehemu mpaka huyo kuzungumza maneno. Huyu anazungumza maneno, unajua anamaanisha. Sijui mnaelewa nyinyi. Huyu anayazungumza anamaanisha, anajua wao nini wanachokifanya. Ndio maana anakuja kwenye media anakuja kuyasema maneno. Narudia tena kusema, huyu anachokisema anamaanisha.
Ndio.
Anajua wao wenyewe wanafanyaje, wanashindaje.
Nini?
Na ndio maana anakuja huku kwenye media anayazungumza huyo kifua kipana, anaongea hata wasiwasiana. Kwa sababu anajua kabisa wao njia gani wanazitumia mpaka kupata pointi 3.
Ubingwa upo.
Sisi kwetu kwa sababu siko kwenye kinyang'anyiro bado, tuko kwenye mbio. Isikuchanganye hii kwamba sisi wao tumetoa draw kwa sababu wametoa draw na sisi tumetoa draw. Sisi tunajua kwa nini tumetoa draw. Ni kwa sababu ya wao. Kwa sababu wao
Draw za Msimba,
zimesababishwa na wao Yanga.
draw za mnyama zimesababishwa na Young Africans.
Ndio.
Kivipi Ali Bonge?
Wewe kuona mechi tatu zile tumesuluhu vipi sisi? Mbili hizo sio. Ukuona kwa nini tumesuluhu?
Ni maamuzi ya mwamuzi.
Maamuzi exactly. Maamuzi ya nani? Maamuzi ya nani? Hiyo mechi moja hiyo. Sisi tumedhulumiwa sana mwanangu. Simba tushafanywa dhuluma. Kama tungekuwa mechi zetu zote watu wanatafsiri sheria ipasavyo, wanasimamia sheria 17 za mpira kama walivyokwenda kujifunza. Sisi tulikuwa tushawacha mbali hao jamaa.
Dabi mwezi wa 5 hadi. Wanasema hamna kikosi cha kuwafunga.
Mbona hawakutufunga mechi iliyokwisha? Sio angetufunga mechi iliyokwisha. Na tumewatafuta dakika 90.
Wanasema mmejipapatua sana.
Na tutajipapatua tena mechi hii vile vile. Tutawatafuta tena kama ile tumesuluhu. Ngoja tutafute tena safari afu tuwakose.
Na wanasema kama hesabu zingekuwa hivyo basi hata KMC angechukua ubingwa.
Hesabu?
Zingekuwa hivi mnyama.
Sasa sisi Simba huwezi kufanisha na KMC bana.
So maneno yangu ni maneno ya wasemaji.
Sisi na nisikilize, hata asemeje, yani huwezi, yani hiyo ni mbingu na ardhi. Huo mfano wao, nisikilize.
Wanasema Simba hivi sasa mna hesabu za tukiwaki.
Mfano wao huo umekufa. Wao mbona walikuwa wanapiga hesabu ya kuingia makundi? Sio kwa wanapiga hesabu fulani afungwe, sisi tufanye hivi tufanye hivi. Sio walikuwa wanapiga. Si ndio mpira ulivyo? Mbona hawakwenda? Wao sio wanapiga hesabu juzi vile vile. Football ndio iko hivyo. Lazima useme mimi kama ningezipata zile, sasa nisingekuwa hapa. Hata hao wanaosema kama wangechanga karata zao ipasavyo, pia nao wasingekuwepo hapa. Sisi kama tungesingefanywa dhuluma, tungekuwa tuko mbali zaidi, tumewaacha mbali. Lakini marefali kwa makusudi, nasema kwa makusudi, lazima unielewe, kusudi kabisa yani. Ndio hiyo namfanya jamaa yako sasa, anakuja mbele za watu anawaambia watu kwamba watu wezi kwa chochote. Yuko sahihi, anachokisema ni sawa.
Mnyama ameshusha mapanga.
Asia ndio mapanga, nimekwambia hivi. Yaani sisi kwenye mbio za kinyang'anyiro cha ubingwa, si tupo bado tunapambana. Anything can happen.
Gepu la alama.
Sio tatizo bado. Kwani Kasulu yeye alisuluhu vipi? Si alisuluhu hapa wakatukalia kichwani na sisi tukasuluhu.
Kuna
Wakawa wanafanya mipango na marefali, wanafanya mipango yao na nini ili sisi tusuluhu. Wakafanikiwa. Sasa wanasema maana yake hujui au uone.
Sijui hizo za ndani unanipa.
Za ndani kwenye ukuona wewe umesema hapa. Yule za marefali makusudi. Si umesema hapa wewe umeona. Daragije zikatupeleka na Azam ya wazi kabisa katunyima. Hao wao wanaozungumza nao kwenye media wakasema leo hii jamani hapa kwani Ndagije kameza filimbi hapa. Wenye hao wao.
Wazee wakanyanyua mapanga.
Mzee, hiyo ni dhuluma ya wazi na kwenye football ile inaumiza ile. Mimi nakwambia sisi tulikuwa tunashuhudia mipira yetu ya zamani, tukaanza mpira ulinzi ukiwa mdogo vya watu wanaingia uwanjani huyo.
Naelekea Namungo sasa.
Tukwenda kupambana sisi tupate pointi 3, ndio la msingi hilo. Tukwenda kupambana tupate alama 3, tuendelee kukimbizana tena kwenye mbio za kutafuta ubingwa.
Na tetesi zinasema Chobwedo, Chobwedo.
Mimi hizo nimezisikia. Na wewe hata mwenyewe nimekuona na umezungumzia hilo. Mimi nataka niseme wazi. Kama ni kweli basi mimi viongozi wangu watakuwa wameniangusha. Haya ni maoni yangu na huu ni mtazamo wangu. Kama ni kweli Chobwedo amepewa mkataba wa awali, mimi nasema 100% viongozi wangu watakuwa wameniangusha.
Kwa nini Ali Bongo?
Hajui mpira. Nakwambia
Wanasema Ramadhan Chobwedo ni hatari kweli kweli.
Chobwedo, nisikilize bwana, Chobwedo kajaliwa nguvu na mbio ndio Mungu kampa, lakini talent ya mpira hana. Mpira wake ni wa kwenda darasani kama ilivyokuwa Frank Lampard miaka ya nyuma, lakini hana ile nature football ile hana. Yaani yule ni mpira wa kujifunza. Yule nguvu na mbio. Hawezi kupiga chenga bila kushika mkono wa kusukumiza akutoe. Nakupa hiyo homework, angalia kuanzia leo Mwang'ana anapocheza yule.
Tumfuatilie.
Hawezi kukimbia bila kukupa kongo kuzuia na mkono wa kuzuia tena. Na ana miguvu, kwa nguvu tu Mungu amjalia. Ana miguvu yule bwana kaa tembo. Kama yani uchezaji wake alikuwa hana tofauti na sisi tulimuona Kaniki wa Simba yule. Hana tofauti na bwana. Na wote watumia mguu wa kushoto. Lakini ile talenti kabisa ya football, uwezo wa mpira ule hawana. Hata Simba sina hakika kama ni kweli viongozi wangu wamempa yule bwana mkataba wa awali. Mimi nasema wametuangusha kwa sisi tunajua mpira. Wametuangusha, yule bado hajafikia level ya anakuja kama wamemchukua atakuja kujaza nafasi Simba. Lakini sio mtu akuja kusaidia Simba yule. Yaani yule mara 10 ya yule mchezaji tuliomwacha tu mtu wa prison akaenda sasa hivi yuko nini si yuko Balua.
Barua.
Anajua mpira kuliko yule. Balua hatumii nguvu. Balua anatumia akili yake tu ya football na uwezo wake wa mguu ndio anatumia. Lakini yule ni nguvu na mambio ndo anayo, lakini ile football kabisa mguuni haipo.
Shukrani sana Ali.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Ubingwa.